Katika nyakati za kale sana, katika bonde la Yordani karibu na eneo linalojulikana leo kama Dead Sea, yaani Bahari Mfu au maarufu kama Bahari ya Chumvi, ambapo leo eneo hilo liko kati ya nchi ya Jordan, Israel na kidogo Palestina, kulikuwepo miji iliyong'aa kwa ustawi na uzuri wake. Miji hii ni Sodom and Gomorrah. Eneo hili halikuwa jangwa kama ilivyo leo, lilikuwa na mito, chemchemi na ardhi yenye rutuba iliyofanana na bustani iliyojaa uhai. Watu walilima, walifanya biashara na walijenga maisha yaliyoonekana kuwa ya mafanikio makubwa. Kwa macho ya nje, ilikuwa ni mahali pa kuonea wivu. Ndani ya muktadha huu ndipo tunamwona Lutu, mpwa wa Abraham. Wakati mifugo na mali zao zilipozidi kuongezeka, ilibidi watengane ili kuepuka migogoro. Lutu alipoinua macho yake, aliona bonde hilo lilivyo zuri, lenye maji na kijani tele. Alifanya uamuzi ambao kwa nje ulionekana kuwa sahihi kabisa, akachagua kwenda upande wa Sodoma. Lakini maandiko yanaacha tahadhari fupi lakini nzito. Watu wa Sodoma walikuwa waovu sana mbele za Mungu. Hapo ndipo hadithi inaanza kubadilika polepole kutoka uzuri wa nje kwenda uharibifu wa ndani. Hadiri muda ulivyopita, Lutu hakubaki mgeni tena. Aliingia ndani kabisa ya mfumo wa mji huo. Alikaa karibu nao, kisha akaishi miongoni mwao na hatimaye akaonekana kama mmoja wa viongozi waliokaa langoni mwa mji, mahali ambapo wazee na wenye mamlaka walikutana kufanya maamuzi. Lakini wakati Lutu alipokuwa akipata nafasi katika jamii, maadili ya jamii hiyo yalikuwa yakizidi kuporomoka. Ustawi wao uliwafanya kuwa na kiburi. Utajiri uliwafanya wasijali tena walio dhaifu. Wageni hawakuheshimiwa, maskini hawakusaidiwa, na haki haikuthaminiwa tena. Kilichoanza kama ustaarabu uliofanikiwa kiligeuka kuwa jamii iliyozama katika anasa na ubinafsi. Kabla ya maangamizi, kulikuwa na tukio la vita lililoonyesha hali ya miji hiyo. Wafalme kutoka mbali walivamia eneo hilo na kuishinda Sodoma na Gomora. Katika machafuko hayo, Lutu alitekwa mateka. Habari zilipomfikia Abraham, hakukaa kimya. Alikusanya watu wake, akapanga mashambulizi ya usiku, na kwa ujasiri mkubwa akawashinda wavamizi na kumwokoa Lutu. Tukio hili linaonyesha kuwa hata kabla ya hukumu ya mwisho, Sodoma ilikuwa tayari imeingia kwenye mzunguko wa migogoro, dhaifu kiulinzi licha ya utajiri wake. Lakini uovu wa Sodoma haukuwa tu wa kisiasa au kijamii, ulifika kiwango cha kiroho. Ndipo tunapofika kwenye mojawapo ya sehemu nzito zaidi ya simulizi hii. Mungu alimfunulia Abraham kwamba kilio dhidi ya Sodoma na Gomora kilikuwa kikubwa sana na uovu wao ulikuwa umefikia kilele. Abrahamu, kwa huruma na hofu ya haki, akaanza kuomba. Alisimama kati ya hukumu na miji hiyo, akiuliza ikiwa Mungu angeiangamiza ikiwa kungepatikana watu waadilifu. Akaanza na idadi kubwa, kisha akashusha hadi watu 10 tu. Na Mungu akakubali. Ikiwa watu 10 waadilifu wangepatikana, mji ungeokolewa. Lakini ukimya wa jibu hilo ulionyesha ukweli mchungu. Hata watu 10 hawakuwepo. Ndipo malaika wawili wakatumwa Sodoma. Walipoingia, Lot aliwatambua mara moja na akawahimiza wakae nyumbani kwake. Hii haikuwa tu ukarimu, ilikuwa hofu iliyojificha. Alijua hatari ya mji huo. Usiku ulipoingia, tukio la kutisha likatokea. Wanaume wa mji, kuanzia wadogo hadi wakubwa, walikusanyika nje ya nyumba yake. Hawakuja kwa amani, walikuja na nia ya kuwadhulumu wageni. Hapa ndipo pazia lilipoondoka kabisa. Uovu haukuwa wa siri tena, ulikuwa wazi, wa pamoja na uliokubalika na jamii nzima. Malaika Waliingilia kati. Kwa nguvu isiyo ya kawaida, waliwapiga watu upofu. Lakini hata baada ya kupigwa upofu, watu hao hawakurudi nyuma. Waliendelea kupapasa kutafuta mlango. Hii inaonyesha hali ya ajabu na ya kutisha. Jamii iliyokuwa imefikia kiwango ambacho hata ishara ya moja kwa moja ya hukumu haikuwazuia. Ndani ya nyumba, malaika walimwambia Lutu ukweli usioyaepukika. Mji ulikuwa karibu kuangamizwa. Aliambiwa achukue familia yake na kukimbia haraka bila kuchelewa. Lutu alijaribu kuwaonya wakwe zake, lakini walidhani anatania. Kwao wazo la hukumu lilikuwa la mbali sana. Hawakuamini kwamba maisha yao yangekatizwa ghafla. Huu ulikuwa mfano wa jinsi jamii hiyo ilivyokuwa imezoea uovu kiasi cha kutotambua hatari iliyokuwa mbele yao. Asubuhi ilipokaribia, malaika waliwalazimisha Lutu na familia yake kuondoka. Waliwaongoza nje ya mji kwa haraka, wakitoa amri kali kwamba hakuna kugeuka nyuma. Ilikuwa si tu agizo la kimwili, bali pia la kiroho, likimaanisha kuacha kabisa maisha ya zamani bila kutamani kurudi. Lakini njiani, tukio la kushangaza na la kutisha likatokea. Mke wa Lutu aligeuka nyuma, labda kwa hamu, labda kwa majuto, labda kwa mshangao. Katika sekunde hiyo akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Tukio hili limekuwa ishara ya milele ya kushindwa kuachana na maisha ya zamani. Na kisha hukumu ikashuka. Moto na kiberiti vilinyesha kutoka mbinguni. Sio moto wa kawaida, bali uharibifu wa ghafla na mkali ulioteketeza kila kitu: majengo, mashamba na maisha yote. Miji iliyokuwa imejaa uhai na kelele za biashara ikawa ukimya wa majivu. Ardhi yenye rutuba ikageuka kuwa mahali pakavu, penye chumvi nyingi, pasipo na uhai mwingi. Baada ya tukio hilo, eneo lote liligeuka na kuwa kama tunavyoliona leo karibu na Dead Sea. Maji yenye chumvi kali yasiyoweza kuhimili maisha mengi. Ishara ya mabadiliko makubwa yaliyotokea zamani. Kwa upande wa tafsiri za kisasa, baadhi ya watafiti wanaamini huenda kulikuwa na mlipuko mkubwa wa asili, labda gesi au athari ya kimondo, uliozalisha joto kali sana na uharibifu wa ghafla. Lakini hata bila makubaliano kamili ya kisayansi, simulizi linabaki kuwa moja ya mifano yenye nguvu ya jamii iliyobadilika kutoka ustawi kwenda maangamizi. Unapolinganisha na dunia ya leo, kuna mambo yanayofanana kwa namna ya tahadhari. Jamii nyingi zinaendelea kukua kiuchumi, lakini pia zinakabiliwa na changamoto za maadili, ukosefu wa usawa na kupungua kwa huruma kwa walio dhaifu. Hata hivyo, dunia ya leo pia ina mifumo ya sheria, haki za binadamu na juhudi za kurekebisha makosa, kitu kinachoonyesha kuwa hali si sawa kabisa na Sodoma. Kwa hiyo, simulizi ya Sodoma na Gomora haipaswi kuonekana tu kama historia ya maangamizi, bali kama hadithi ya mabadiliko ya jamii, kutoka ustawi hadi kuporomoka, na onyo la nini kinaweza kutokea pale haki, huruma na mipaka ya maadili vinapopuuzwa kabisa.